Yes people, welcome back to the channel. It has been a while, siku mbili sasa sijaposti ya kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Ya, mimi naitwa Navigator Chinduli kama unavyoweza kuona. Leo bwana niko zangu pande za mawasiliano, Ubungo mawasiliano kama unavyoweza kuona. Huku hivi ni Sam Nujoma Road, alafu huku hapa ndio stand ya mawasiliano, alafu ukirudi hivi huku unaenda kutokea Shekilango Road, ambako na kule mbele ni tunaita ni Ng'ombe Bridge, daraja la ng'ombe. Unaenda kutokea Shekilango na stand na tunaita nini? Depo ya mwendo kasi. Yeah, so twenzetu. Leo lengo la kukuleta mitaa hii huku ya Sam Nujoma Road. Lengo kabisa nataka nikupeleke Sam Nujoma Road. Kuna nini Sam Nujoma Road? Sam Nujoma Road bwana ni kuna, angalia, hii ndio mwendo kasi mpya ya Moffat. Unyama sana humo ndani full kiyoyozi. Nitafanya video kuhusu na hii mwendo kasi. Okay, tuendelee. Sam Nujoma Road bwana, kuna ujenzi unaendelea, ujenzi wa mwendo kasi. Ujenzi wa mwendo kasi. Yep, ili ukaunganike na Mandela Road na kule Bagamoyo Road. So leo nataka nikupitishe tuweze kuona imefikia wapi, wa ujenzi umefikia wapi wa mwendo kasi katika maeneo hayo ya Sam Nujoma Road. Kwa hiyo nikaona si vibaya tukianzia maeneo haya hapa ya mawasiliano. Kama unavyoona hapa ni Benjamin Mkapa Foundations hapa. Taasisi hiyo, lakini huku hapa ni mawasiliano kama nilivyokuambia. Yeah, so tuanze tuweze kuona nini kinaendelea huko Sam Nujoma Road katika ujenzi huo wa barabara ya mwendo kasi. Yeah. Na good news ni kwamba Mbagala sasa hivi wameanza kufurahia huduma hii. Leo nimekutana nao wanangu wa Mbagala wakiwa wamepanda magari ya mwendo kasi. Wakati natoka nyumbani Kigamboni. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri. Rai yangu ni ile ile tu kwamba wahakikishe kwamba mwendo kasi haiwi adhabu. Tujitahidi sana kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika si tu Afrika bali duniani kwa ujumla. Yep, ni ina uniqueness. Kwa hiyo tujitahidi isiwe adhabu na isiwe fedhea. Tujitahidi waliopewa mamlaka wahakikishe jambo hili linaenda kwa ufanisi ili tusizalilike. Kwa hiyo Mbagala wameanza kufurahia mema ya nchi, wanatumia sasa hivi mwendo kasi na daladala za kawaida pia zipo. Kwa hiyo ile jamu imepungua sasa hivi. Inaweza nikasema hivyo kwa sababu daladala za kawaida bado zipo. Kwa hiyo wakazi wale wa Mbagala rangi tatu hawasumbuki sana kutafuta daladala kwa sababu zile daladala nyingi zilikuwa zinaanzia Mbande, Kisemvule, ushaona ndio zilikuwa zinaanzia Twangoma. Kwa hiyo sasa hivi na zilikuwa zikifika maana yake Mbagala rangi tatu unakuta zishajaa. Kwa sasa hivi watu wanaoanzia rangi tatu wanapanda mwendo kasi. Kwa hiyo ile jamu imepungua. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, tuenzetu tuweze kuona huku mbele kwenye Sam Nujoma nako kuna nini, ili wakazi wa maeneo haya hapa, watu wanaokaa Magufuli Hostel na maeneo haya Sinza Sinza hii ya huku maeneo ya Mwenge, nao watakuwa wanategemea na wao baada ya miezi kadhaa waweze kufanyaje kutumia haya mabasi ya mwendo kasi. Yeah, mpaka maneno yanaishi. So kama wewe ni mgeni, kama ilivyo ada yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hiyo ndio inatupa sisi nguvu ya kufanya zaidi. Yep, na mimi kama nilivyokuambia naitwa Navigator Chinduli na leo niko maeneo ya Sam Nujoma Road kukuonesha ni mambo gani ambayo yanaendelea katika ujenzi huu. Ya zamani daladala za mawasiliano Kariakoo zilikuwa zinazunguka hapa zinakona, lakini sasa hivi pamefungwa kwa sababu ya ujenzi. Kwa hiyo tunapitia Ng'ombe Road kule, Ng'ombe Bridge. Yeah, so na hii ndo Sam Nujoma Road na hapa ndo hivi ndivyo inavyoonekana kama unavyoweza kuona. Wakati huu hapa ikiendelea kuwekwa nini hizi za mwendo kasi. Yeah, hii njia ya mwendo kasi. Kwa hiyo utaniandikia hapo chini unakumbuka nini kuhusiana na maeneo haya huku. Utaniandikia hapo chini unakumbuka nini kuhusiana na maeneo haya huku, kama ulisoma UDSM, ulisoma mwaka gani, na mambo yalikuwaje. Yeah, humu ndani ndio chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hapo mbele kidogo tutaona Magufuli Hostel, lakini hapa unaweza ukaona ni Mawasiliano Tower na kule PSSF Tower, PSPSF sijui Tower. Yeah. Kwa hiyo it is what it is. Na hii hapa ndio Sam Nujoma ikiwa inaendelea kutengenezwa na kuwekwa mfumo wa mwendokasi. Kwa hiyo tuendelee leo kuweza kuona. Sinoma kama kawaida, Hydro ndo wale wanahusika na ujenzi wa hizi barabara. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona imefikia asilimia ngapi? Nyinyi watu wa mathematics mnaweza mkatuambia hapo. Mimi kidogo si mtu wa mathematics, mimi ni mtu wa historia na Kiswahili. Ya, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kusema. Ya. Lakini pia usisahau comment kuniambia unatazama video zetu kutokea wapi na nini zaidi kinakufurahisha na nini tuendelee kuboresha katika video zetu ili tuweze kuwa tunafanya vizuri zaidi. Yeah. Kwa hivyo twenzetu. Yeah. Huku mbele kidogo kuna kituo cha kinaitwa cha kujaza gesi. Cha kujaza gesi kinapatikana hapo mbele, kwa sababu hizi CNG, magari ya CNG ya sasa hivi haya ya Moffat yaliokuja yanatumia gesi asilia hii. Kwa hiyo hapa mbele kidogo tutakuja kuona kituo chao cha kujazia ambacho kinapatikana hapa katika maeneo ya wapi hapa tunaita Sam Nujoma Road, mitaa hii huku ya mawasiliano. Kwa mradi wa mwendokasi kama nilivyokuambia, ndio unaweza kuona mwenyewe jinsi gani ulivyokuwa unaendelea kujengwa kwa kasi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba barabara zote zile, mirija ile ya barabara za Dar es Salaam inakuwa inafikiwa na huduma hii na mambo yanakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni unyama sana. Yeah. Idea ya CNG ni idea nzuri kwa sababu kwanza bei rahisi. Ni nusu ya lita moja ya petroli. Kilo moja ya CNG ni nusu ya lita moja ya petroli. Kwa hiyo utakuja kuona ni jinsi gani ilivyokuwa rahisi. Yeah. This is Dar es Salaam for you. Na hii hapa ndio Sam Nujoma Road. Unaikumbuka? Maeneo hayo unayajua? Ulisoma chuo hiki au uliishi mitaa hii ya Makongo labda Sinza, au bado unaishi huku? Basi ndio hivi mnawekewa mwendo kasi. Ya, unaweza ukaona. Na hiki hapa ndo kituo cha kujaza TPDC, cha wenyewe TPDC cha kujaza mafuta ya gesi. Unaweza ukaona ya magari ya Moffat yakiwa mengi sana. Kwa sasa hivi walau vituo vimeongezeka, na upande ule wa kule unaweza ukaona kile basi nacho kinajaza hiyo hiyo gesi. Kwa hiyo unaweza ukaona pale pameandikwa master. Si unaona hapo kule? Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo vituo sasa hivi viko vingi, na mtu ambaye anahitaji kununua magari yanayotumia gesi asiwe na wasiwasi. Unaweza ukaona magari hayo hapo. Na vituo angalau viko vingi sasa hivi, angalau, lakini bado tunahitaji viongezeke, viongezeke, viongezeke. Angalau kila kwenye vile vitongoji kiwepo, yani kama Temeke kiwepo, Tandika, yani si unajua? Yeah. Na haya hapa ndo mabasi ya Moffat. Nitafanya video. Nitafanya video kupanda ya mabasi. Haya mabasi ni full kiyoyozi, unaambiwa. Yeah, unyama sana. Kwa hiyo nitafanya video ili tuweze kuona mambo gani. Kwa hivi ndivyo inavyoonekana. Yeah. Sam Nujoma Road hivi ndivyo inavyoonekana ikiwa inaendelea kuweka mfumo huu hapa wa mwendo kasi. Yeah. Wewe unaonaje idea hii ya mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam? Kwako wewe unaonaje? Nahitaji kusikia kutoka kwako. Je, unaona ni idea nzuri ya ambayo Tanzania imefikia au unaonaje? Niandikie hapo chini kwako wewe unaonaje?
Ikiwa leo niko maeneo ya Sam Nujoma hapa jijini Dar es Salaam, na hili hapa ndio jengo la mawasiliano, mamlaka ya mawasiliano Tanzania au Mawasiliano Tower. Hapa kama unahitaji kufungua online TV, sio YouTube channel kama hizi za vlog, online TV lazima ufike pale ukajisajili. Lakini kama unahitaji ile leseni za mambo ya online ku blog, ufike pale ukajisajili, na mambo mengine mengi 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 wanahusika nayo yanayohusu mawasiliano, unatakiwa ufike pale. Yeah, inapatikana katika barabara ya Sam Nujoma, ambayo sasa hivi ipo katika huge construction ya mwendokasi. Unaweza ukaona. Lakini kwa upande wangu huku, hii hapa ni eneo la Magufuli Hostel katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Unaweza ukaona hizo hostel ni za Magufuli. Watu wanaishi hapo first year, second year I think. Yeah. Kwa hiyo kama ulisoma UDSM na uliishi hapo, basi tuandikie hapo chini na sisi tuweze kujua. Yeah. So it is what it is. Ipo siku tutapanda ile mabasi ya Moffat ya mwendo kasi ili tuweze kuona. Kuna mambo tu naweka sawa hapa, sijatulia, lakini kuna mambo naweka sawa, yakishakaa sawa nitafanya video katika yale mabasi. Yeah. Kasi Dar es Salaam is changing. Ngoja kwanza tusogee tupite karibu kidogo, ili uweze kuona, na we mwenyewe ndio utatoa max kwamba tumefikia wapi sasa hivi katika barabara hii hapa ya Sam Nujoma Dar es Salaam. Tumefikia wapi? Yeah. Hapo katikati unaona zinakopita gari kama hiyo ya blue hapo, hapo ndo hiyo ndo zege ya mwendo kasi. Kwa hiyo katika barabara hii tayari wameshaweka zege, bado kufanya finishing na vituo bado kabisa naona hapo. Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona mwenyewe ni namna gani ujenzi unaendelea. Wakimaliza barabara hii, wakamaliza na pale kipande cha Ubungo, kuanzia Ubungo pale mpaka wapi? Mpaka Buguruni, itakuwa barabara hii yote imekamilika. Na huko wakimaliza hii ya Bagamoyo Road, itakuwa tayari. Mbagala tayari, Gongo la Mboto tayari, bado magari. Uhuru Road tayari, bado magari nako. Wapi kwingine? Shauri Moyo tayari, Gerezani kule ndo hiyo tayari since day one. Kwa hiyo unaweza ukaona sehemu zile za muhimu zote zinakuwa tayari. Hii barabara ya VETA tayari. Mandela sasa itakuwa bado kazi nyingine ya kuanzia Buguruni mpaka Uhasibu. Kipande hiki bado. Sijajua Kigamboni labda for the future kama wataleta, lakini sione kama kuna haja sana ya kuja Kigamboni kwa sasa hivi. Kigamboni sidhani kama kuna haja sana. Labda watuletee gari za Kigamboni kuja huku Shekilango, kuja Mbezi, kuja wapi, lakini Kigamboni sisi hatuna shida nazo sasa. Yeah. Naweza nikasema hivyo, sisi hatuna shida nao. Wawapelekea hao. Kwa hiyo mpaka Uhasibu kwanza pale katika hii Mandela Road imalizike mpaka Uhasibu itakuwa tayari, ambapo gari zitakuwa zinaunga kabisa kutoka Mbaga huku Shekilango labda mpaka Mbagala. Sio Shekilango, kutoka huku mawasiliano mpaka Mbagala. Kwa hiyo itakuwa Unyama sana. Yeah. This is Dar es Salaam. Na hizi ni baadhi ya tawa ambazo zinalitambulisha jiji la Dar es Salaam. Yeah. Hii hapa ni PSPSF Tower. PSSPF. Yeah, tower. Yeah. Mambo ya mafao, mifuko ya mafao ndio hii. Mbele hapa inapitiwa na yeah. Huku ni Magufuli Hostel. Ukienda kule ni Chekila, mawasiliano, na ile ni mawasiliano tower. Yeah, na kama unavyoweza kuona barabara ikiwa inaendelea kujengwa. Yeah. So kama wewe ni mwenyeji wa maeneo haya, tupe stori za miaka ya zamani ilikuwaje, ikiwa sasa hivi inaonekana hivi hapa. Tupe stori za miaka ya zamani ilikuwaje katika haya maeneo ya na sisi tuweze kujua mambo yalikuwaje zamani. Yeah. Lakini pia upi ushauri wako kuhusiana na miradi hii hapa ya mabasi yaendayo haraka katika jiji letu la Dar es Salaam, na unadhani baada ya Dar es Salaam umradi uende mkoa gani au jiji gani? Mbeya, Arusha, Tanga, majiji hayo, Dodoma, au wapi? Jiji lingine jiji gani Tanzania? Zanzibar, Mwanza. Tuandikie hapo. Unadhani jiji gani lingine linastahili, labda lina traffic ama lina uhitaji mkubwa wa hii, hata miji, mikoa, kwa mfano kama Morogoro, mikoa yenye watu wengi hiyo Morogoro, maana Morogoro napo sio poa. Unadhani ni wakati gani, ni mkoa gani upo tayari kwa sasa hivi ukiacha Dar es Salaam kupokea mradi huu hapa wa mwendokasi? Tuandikie hapo chini kwa sababu zipo habari kwamba kuelekea AFCON 2027 Arusha nayo itafungwa mfumo huu, itawekwa mfumo huu hapa wa mabasi yaendayo haraka, ikiwa ni katika kurahisisha usafiri, kwa wale ambao watakuwa wanaelekea viwanjani. So hii ni Sam Nujoma, na kwa wale ambao hamjui, Sam Nujoma ni miongoni mwa tunaita Pan Africanist leaders katika lile grupu la kina Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengineo wengi, akina Gamal Abdel Nasser, Samora Machel, Karume, nani mwingine, Mandela Madiba, na wengine. Yeye alikuwa ni mwanaharakati na mpigania uhuru na mkombozi, rais wa kwanza wa Namibia, Sam Nujoma. Amefariki juzi tu hapa mwaka huu. Yeah, kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao ni public figures ama ni watu important sana katika bara la Afrika. Wana michango yao. So huyo ndo Sam Nujoma. Namibia hiyo. Tayari sana kina Robert Mugabe Zimbabwe, na yeye sasa alikuwa Namibia pale majirani. Ili jengo linaitwa PSSSF Commercial Complex. PSSSF Commercial Complex. Hizi abbreviation. Kwa hiyo ndio hili hapa. Kwa hiyo humo ndani kuna mambo kibao yanafanyika fanyika. UN House pia, unaona Umoja wa Mataifa pia wako hapa ofisi zao katika hili jengo. Kwa hiyo ni unyama sana. Hiyo ndo barabara ya Sam Nujoma inavyoonekana 2025. Yeah. Wewe unaionaje? Niandikie hapo chini. Ikiwa inawekwa hii hapa mwendo kasi. Yeah. Lakini pia nichukue na fursa hii hapa kuwaomba nyote watazamaji wangu kuwa tusisite kuiombea Tanzania amani, kwa sababu amani ndo msingi wa kila kitu. Juzi hapa tumeshuhudia Israel na Hamas kule Middle East wakifikia makubaliano. Sijui kama yatakuwa makubaliano ya kudumu, lakini walau tunaona bunduki zimewekwa chini sasa hivi na watu wameanza kurejea Gaza, maeneo ya Khan Yunis, Beit al-Bara na maeneo mengine mengine mengi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani unaweza ukaona kwamba wale watu wa Israeli ambao wanasadikika kuwa ni watu ambao ni watu wenye jeshi ambalo liko smart, wamekubali kuweka silaha chini na kurudi kwenye meza ya mazungumzo na kubadilishana wafungwa. Hatujui kitaendelea nini mbele. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kwamba amani ilivyokuwa ya muhimu sana, kwa sababu jeshi kama la Israel linakubali kuweka silaha chini na kufikia makubaliano na Hamas ya kumaliza mzozo wa Gaza, basi utaona jinsi gani kwamba amani ndio msingi wa maendeleo. Kwa hiyo katika kuelekea wiki mbili zijazo, tupo kwenye mtego mkubwa sana. Sisi kama TZ tupo kwenye mtego mkubwa sana, hasa ukiangalia katika yale ambayo yanaendelea katika nchi zingine za Afrika kama Cameroon, Madagascar, na mengine yaliyoendelea katika nchi za Asia ya mbali kama Nepal na maeneo mengine. Utaona kabisa kama tupo kwenye mtego mkubwa sana ambao tukikaa vibaya basi tutazungumza. Kwa hiyo ni wajibu wetu mimi na wewe kuhakikisha kwamba hatuingii mtego huu kiurahisi na tunahakikisha amani ya nchi inaendelea kutawala ili tuendelee kufanya vlog kama hizi na wengine waendelee kufanya mambo ya maendeleo ya taifa. Mimi jambo langu ambalo naweza nikasema ni kwamba tu basi watu viongozi waweze kuwajibika ipasavyo ili kuepusha longolongo, ya kuepusha minong'ono kama hii. Lakini pia Watanzania nao pia tuwe na critical thinking za kufikiria mbali na kuona umuhimu wa vitu mbalimbali. Kwa umuhimu tufikirie zaidi mara mbili na kwa umuhimu ili tuweze kufanya maamuzi. Tukifanya maamuzi tusije tukalia. So ndio hilo langu tu. Kwa hivyo mimi nalia tu na amani, kwa sababu kama hakutakuwa na amani hizi vlog hamtaziona. Mimi sitakuwa na muda wa kwenda kushuti sijui wapi wapi, siwezi. Kama kutakuwa hakujatulia zaidi zaidi nitaenda kujichimbia nyumbani Makukwe, Mtwara, nijifiche huko msinione tena online. Yeah. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki katika utulivu ili hata nyie na watu ambao wako mbali wanahitaji kuja Dar es Salaam kurudi nyumbani wafike watue vizuri JK Nyerere International Airport, na tuendelee na mambo mengine. Mambo mengine tuyazungumze, tukae mezani tuyamalize kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi bila kuvuruga amani. Kwa nani yangu mimi, haki na amani vyote ni muhimu, lakini kama hakuna njia ya kuleta haki ambayo haitasababisha kuvunjika kwa amani, basi amani inatakiwa iwe namba moja. Ili tutafute njia mwafaka ya kuleta haki. Kwa hiyo lazima tufikirie mara mbili. Kwangu mimi, lakini sijazungumza na watu wengine, mitazamo inatofautiana and I know. Yep, so nipo hapa kusikiliza mitazamo ya watu mbalimbali, lakini kwangu mimi naona zaidi kipaumbele changu mimi namba moja ni amani. Kipaumbele namba moja kwa kutokana na mambo mengi ambayo nimeyaona kwa umri wangu huu mdogo. Naona ni amani ndo namba moja kwangu mimi. Sijajua kwa watu wengine. Sijajua kwa watu wengine. So tuendelee hapa sasa hivi nipo katika zoni ya Mlimani City. Yeah, zoni ya Mlimani City kama unavyoweza kuona kwa upande huu unaweza kuona kuna garden hizi. Kwa sasa hivi mwendo kasi ikikamilika utakuwa jino moja tu kutoka Mbagala na mwendo kasi mpaka mlangoni Mlimani City. Yeah. Miaka ijayo I think mpaka mwakani, maybe June mwakani inawezekana ruti hizo zikawa zimeanza kwa kukadiria. Yeah, so hiyo ndo Sam Nujoma na nitaka niwalete huku leo tuweze kuangalia kwa pamoja ni mambo gani ambayo yanapatikana katika huu mradi wa mwendokasi, tumefikia wapi na wewe unaonaje? Je, kasi inaridhisha? Nini kifanyike? Maoni yako yapi? Mkoa gani unastahili kupata mwendokasi baada ya Dar es Salaam? Tuandikie hapo chini. Yeah. Haya hapa ni maeneo ya Mlimani City sasa. Yeah, this is Dar es Salaam for you.
Asalamu alaikum. So this is Dar es Salaam for you, na hivi ndivyo inavyoonekana wakati huu hapa wa mwaka huu hapa 2025, Sam Nujoma ikiwa inawekwa barabara za mwendo kasi. Yeah. Yeah, so unaweza ukaona humu ndani ndo Mlimani City. Ehe. Na hii huko ndo Sam Nujoma. Yeah. Sam Nujoma. Yeah. Salamu alaikum. Salama kabisa. Ripoti ya uhariri. Si nimemwandikia pale chini kabisa huyo. Au anataka peji za peke yake? Kwani huyo mwanafunzi wa wapi? Kwa hiyo ndo amesema hivyo anataka ripoti. Si. Basi sawa, ngoja kwanza maana baadaye sijui nitakutumia baadaye. Sasa hivi kuna shughuli nafanya. Kwa ndo hilo hilo. Na kuhusu malipo amesemaje? Basi sawa, maana mimi niko maeneo ya Ubungo huko, nikitulia nitaiandika. So unaonaje Sam Nujoma muonekano wake wa mwaka huu 2025 ikiwa inawekwa barabara ya mwendo kasi hivi kama nilivyokuonesha, unaonaje? Niandikia hapo chini kwenye comment, lakini pia ungetamani nini zaidi kiweze kuboreshwa katika miradi hii hapa kwa ile ambayo tayari imeanza kufanya kazi, pia niandikie kwenye comment. Yeah, this is how it looks like.
Hii ndio Sam Nujoma. Ya, unaweza ukaona. Ndani Mlimani City. Yeah. So mimi naitwa Navigator Chinduli, leo sina la ziada, nilikuwa maeneo haya huku. Hadi wakati mwingine. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Alamsiki.